Wacha nianze kwa kulia, moyo wangu una maumivu makali kupita kiasi. Ni kama nimepandikizwa kisu kilichotolewa kwenye moto kikachomwa kwenye moyo. Nilipokuwa mdogo sikuelewa kwa nini mwanamke hufanya maamuzi ya kujiua yeye na watoto wake kisa usaliti wa mapenzi. Sikuelewa pia kwa nini mwanaume anafanya maamuzi ya kumuua mwanamke kisha naye kujiua pale anapomfumania. Kwa nini ukate kiuno? Ni kama unaichukulia poa mashine yangu. Hii kitu ni adimu, usione nimeileta kwako mchana kweupe ukahisi sina pa kuipeleka. Naomba ukate kiuno kama ilivyokuwa kawaida yetu. Mume wangu aliongea kwa sauti ya juu kidogo. Ukweli kutoka moyoni, sikuwa na nguvu hata kuzungusha hicho kiuno anachokitaka yeye. Kila nikikumbuka namna alivyokuwa anampelekea moto rafiki yangu, nilisikia uchungu uliopitiliza. Kama ni noma, acha iwe noma tu. Niliweka mgomo kabisa. Abdul alijipigia zake kisha akaenda bafuni kuoga. Kwa nini uongee chochote kuhusu tukio lilofanyika jana wewe na rafiki yangu? Nilimkumbusha baada ya kuona anataka kuondoka bila kutia neno lolote. Jema mke wangu, unataka niongee nini? Akati kila kitu ulishuhudia kwa macho yako. Rafiki yako ana nguvu za giza. Alinisogelea. Kwa muonekano wake ule sio rahisi kwangu kumtamani. Labda niseme kwa ufupi tu. Umetaka niongee. Sio kila rafiki anafaa kuletwa nyumbani kwetu. Wengine ni mbwa mwitu waliojivika ngozi ya kondoo. Na shauri uwe makini nao. Abduli aliongea akataka kuondoka. Sijui ni kitu gani alikumbuka akarudi. Nina rafiki yangu mmoja anafanya kazi mpakani. Juzi alinipigia simu, kuna watu wapatao 4 walikamatwa wakiwa katika kundi la kondoo wakijaribu kuvuka mpaka. Kwa jinsi walivyokuwa wamefanana na kondoo, isingekuwa rahisi kukamatika, lakini askari alikuwa makini na kazi yake, aliweza kuwanasa. Abduli aliongea. Nini maana hadithi yako? Jitahidi kuondoa marafiki feki kwenye orodha yako. Hakuna kitu unachukia kama usaliti, kwa sababu madawa aliyotumia rafiki yako yamenipata mimi kwa kweli, mpaka nimemtumia yeye pia na nimejikuta na kukosea. Naomba unisamehe katika hili. Abdul aliongea kisha akaondoka. Sikuelewa ni msamaha alikuwa anaomba au ni lawama alikuwa ananitupia, ila kuna namna nilikuwa najisikia angalau. Mimi sio mtu wa vurugu. Sikutaka kulalamika wala kumlalamikia rafiki yangu kuhusu kutembea na mume wangu. Nilichofanya mimi ni kumtoa kwenye orodha ya marafiki zangu. Nilihitaji ajue kuwa simuhitaji tena. Niliandaa shughuli ndogo nyumbani kwangu. Niliwalika marafiki zangu, maana yeye sikumtaka kabisa. Nilimfekelea mbali. Tulikula, tulikunywa, kisha tukajitupia mtandaoni. Hakunitafuta kulalamika wala kuuliza kwa nini nimemtenga. Hii ilinipa amani ya moyo kuwa amejiongeza. Maisha yaliendelea kama kawaida. Mume wangu alirudi nyumbani kwa wakati na alirudi pia kwenye mstari. Nikasema mwanaume si ndio huyu sasa. Jioni moja alinizuia kupika nyumbani, hivyo alinitoa out. Mimi napenda vitu vizuri vizuri bwana. Hivyo alinipeleka kwenye hoteli ambayo iliyochangamka. Tukiwa tumekaa pale tunakula isee. Wacha nilie kwanza. Mume wangu mimi alikuwa anamwangalia mwanamke mmoja alikuwa ameketi pembeni yetu kwa macho ya kumtamani. Sikumtamani tu hadi udenda ulikuwa unamtoka. Samani nakuja, mume wangu aliongea. Nilijua ni utani, lakini aliemea kwenye meza yule mwanamke mrembo. Mhudumu alijali meza yao na mimi nilisaulika kabisa. Kila nilipotaka kupaniki, mume wangu alinipa ishara nitulie. Hebu nenda nyumbani kapumzike, nitakuja kukuelezea kila kitu kuhusu huyu mwanamke. Ujumbe uliingia kwenye simu yangu. Niliondoka bila kuonyesha kuchanganyikiwa. Nilisimamisha bajaji, nikaomba nipeleke nyumbani. Kila nilipojaribu kufikiria mume wangu alivyokuwa ananionyesha ishara, sikupata majibu. Muda ulizidi kwenda, mume wangu hakutokea. Sikutaka kumkwaza, nilikunywa vidonge vya usingizi. Bahati ilikuwa kwangu, nilijikuta napata usingizi mzito, nisingeweza kushindana nao. Nilijitupia kitandani nikalala. Kulipopambazuka asubuhi, niliingia bafuni nikaoga. Mume wangu alinipigia mara nyingi sana. Nilishika simu, nikampigia. Akaanza kunilalamikia. Kwa nini upokee simu zangu kwa wakati? Nimekupigia simu sana.
Hebu niambie ulikuwa wapi? Mume wangu alinifokea. Nilikuwa naoga, samahani kwa hilo. Unaoga au na wewe unanikomoa? Kisa nilikuwa nimekaa na ule mwanamke? Usilolijua ni sawa na usiku wa giza. Huyu ni mteja wangu mkubwa, yani yeye ndio anaongoza kwa kutoa oda hadi za mabilioni ya pesa. Mtu kama huyu sio kumpotezea. Siku ya jana yote nimetumia kuzungumza kuhusu biashara na si vinginevyo. Najua huwezi kuamini, lakini nilirekodi mazungumzo yetu kwa ajili ya ushahidi. Kama utataka niambie nikutumie. Mume wangu aliongea kwa kujiamini. Ushahidi wa nini sasa mume wangu we? We si CEO mkubwa wa kampuni ya mafuta ya kupikia? Jukumu lako kutafuta wateja. Niliongea tu kwa kumfurahisha mume wangu, lakini ukweli kutoka moyoni nilikuwa natamani nitumie hizo rekodi. Kila nikikumbuka namna alivyodondosha udenda mbele ya moyo wangu, niliumia sana. Nisingeweza kukaa na hili dukuduku liniue bure nife. Nilipigia simu mwalimu wangu wa mahusiano. Huyo ana magrupu yake mengi ya WhatsApp. Mimi naye tunafahamiana, hivyo asingeweza kuniumbua popote pale. Aliangua kicheko kwanza kama mazuri hivi. Baada ya hapo alihuzunika. Kabla hajanishauri moja kwa moja aliomba nizungumze matukio alau matatu kuhusiana na huyu Abduli wangu. Sikutaka kuficha kitu, niliongea. Huyu si mumeo, ni mume wa wanawake wengine. Kabla mambo hayajawa magumu zaidi, mwambie abadilike. Endapo atakuwa hivi itakuwa ni mtihani kubadilika. Una haki ya kuchagua talaka. Mwalimu wa mahusiano aliongea na kufunga kikao. Nilijikuta nikipata hamasa ya kuongea na mume wangu. Usiku wa leo nitakuwa na mazungumzo na wewe, tafadhali sana, naomba usipite sehemu yoyote. Niliongea nikakata simu. Nilielekea kazini kwangu. Mimi ni mkufunzi wa chuo cha biashara. Jina nimelihifadhi. Kuna namna nilikuwa naona kama muda hauendi. Baada ya masaa kadhaa kuisha kwa kazi, nikawahi kurudi nyumbani kuandaa chakula cha usiku. Naomba unisikilize. Naomba niongee na wewe. Na naomba unisikilizishe zile rekodi za ule mwanamke. Niliongea kwa kukunja sura. Abduli alinitazama kwa mshangao. Umepatwa na nini mke wangu? Yaani wewe unaomba nikusikilizishe rekodi uliosema huna muda nazo? Nilifuta muda ule ule ulivyosema unaniamini. Vipi umekaa na marafiki zako mkashauriana? Sasa upo hapa kunisumbua akili yangu, si ndio? Hivyo ni mwanamke wangu au mwanamke wao? Maneno yote hayo yanatoka wapi? Si ulisema huyo mwanamke ni mteja wako mkubwa, si ndio? Vipi kwani? Naomba unipatie namba yake. Nitamuuliza mwenyewe kwa mdomo wangu. Kuwa kuna siku naomba unipatie namba yake, nitamuuliza mwenyewe kwa mdomo wangu. Kwa usiku wa jana kuna kitu gani kiliendelea kati yenu? Hakika hizi akili zako mke wangu, yani upo na mimi hapa kimwili tu, ila moyo wako na akili zako zipo kwenye kikao cha wanawake. Namna mlivyokuwa mnazungumza na kuafikiana, unajua mwenyewe. Lakini wacha nikwambie tu, mbali na kuwa mumeo, mimi ni CEO mkubwa wa kampuni ya mafuta ya kupikia. Unaweza kunichukulia poa hapa nyumbani, lakini huko nakotoka naheshimiwa vibaya mno. Mume wangu aliongea. Naelewa hilo, lakini pia kuna jambo nataka kuzungumza na wewe. Ongea, niko hapa. Hapo nyuma kuna matukio mengi sana yamefanyika. Kuna mengine unaita ni bahati mbaya, lakini kuna yale ambayo uliyatendea makusudi. Sijatarajia kabisa kukutana na hayo makosa. Tena sina hakika kama nitakusamehe, niliongea. Sawa, mume wangu aliongea kwa ufupi. Sikutaka kuendelea pia kuzungumza. Nilipanda kitandani nikalala. Mimi na mume wangu hatukuweza kuzungumza chochote. Kulipambazuka asubuhi aliondoka bila kunisemesha. Nilihisi kuchanganyikiwa kidogo. Nilimrudia mwalimu wangu wa mahusiano. Endelea kutimiza majukumu yako kama mke, hujakosea chochote. Ulichofanya wewe ni kuongea ukweli.
Niamini mimi hujakosea. Mwalimu aliongea na kukata simu. Baada ya masaa ya kazi kuisha, nilipita supermarket kununua viungo vya chai pamoja na maziwa ya pakti. Nikiwa katika uchagua chagua, nilifanikiwa kumuona mwanamke anayemchanganya mume wangu na kumtoa udenda. Hello, nilisalimia. Oh, dada yake Abduli, mambo, aliongea kwa kunichangamkia. Dada yake tena? Kwa Abduli alinitambulisha mimi kama dada yake. Sio mbaya. Nilijitahidi kujifanya kama siko huko kabisa, nifanye upelelezi kidogo. Kama hauna haraka, naomba tukae pale tupate kahawa, niliongea. Sina haraka, hata hivyo nina maswali pia kukuuliza. Hivyo imekuwa bahati kwetu kukutana, aliongea yule mwanamke. Karibu na hiyo supermarket kulikuwa na mgahawa wa kishua, hivyo pamoja tulikaa. Naomba kusikia kutoka kwako, ni kweli mke wa kaka yako alipoteza maisha wiki moja baada ya harusi yao? Mwanamke huyu mrembo aliuliza. Abduli ndo kakwambia hivyo? Ndiyo, pengine kama alioa kimya kimya bila sisi kujua. Si unajua tena watu wenye pesa zao wanavyokuaga. Nilijitia kujichekesha. Ni kweli kabisa, wacha niendelee kumsikiliza. Huenda nikawa wifi yako. Kutoka kuwa mteja wake hadi kuwa wifi yangu ni jambo jema aisee, niliongea. Basi alicheka kwa sauti, Abduli bana, kwa kakwambia mimi ni mteja wake, lakini sio mbaya. Hiyo siku ulimpa nini kakaangu? Maana hakurudi nyumbani, niliuliza. Si unajua tamaa ya mwanaume bana, vile nilikuwa na upwiri wa muda mrefu, nilishindwa kujizuia mie. Moyo wangu uliumia balaa, lakini kuwa nimeyataka mwenyewe, nilivumilia. Kwa leo naomba tuishie hapa. Wakati mwingine nilizungumza kiufupi kabisa. Nilirekodi kabisa kwamba naenda kumuumbua mume wangu. Naomba haki yangu. Mida usiku wakati najiandaa kulala, mume wangu aliongea. Kabla ya kukupa haki yako, naomba nikusikilizishe kwanza hizi rekodi. Mume wangu alionyesha utayari wa kusikiliza. Basi na mimi bila uoga nikaziachia. Kwa hiyo unasemaje? Mwanamke wewe, Abduli alizungumza huku akitoa mkanda wake kiunoni. Nilipoteza ujasiri. Hapo hapo nilichezea kichapo balaa. Abduli alinipiga mimi. Kitu gani kimekusibu? Sasa mbona unashindwa kujielezea? Abduli aliuliza huku akizidi kunishambulia kwa mkanda. Nimechoka na hii ndoa. Acha kuniumiza mwili wangu. Niache niondoke. Muda wa kumfuata huyo mwanamke kuanza kumhoji umeutoa wapi? Ni vyema kama ungefuata mbinu za kuitwa mama, na sio hilo ulilofanya. Kaa chini jiulize, lini mimi nitaitwa baba na sio huu upuuzi unaofanya. Abdul aliongea kwa hasira akaondoka. Sikutaka kujua anaenda wapi. Kichwa changu kilikuwa kimechoka. Kitu pekee nilichotaka kujua ni kuachana na hii ndoa. Kabla sijakurupuka nilimpigia simu mwalimu wangu. Siku zote huwa anajali wateja wake, hivyo hata kama umempigia simu usiku wa manane, yeye hupokea tu. Hebu ondoka hapo haraka, huyo mwanaume hakufai. Baada ya kukushambulia kwa kipigo, alipaswa kuomba msamaha kwa kutambua makosa yake. Nahitaji kuhudumia wateja wengine. Naomba uondoke hapo haraka iwezekanavyo. Mwalimu aliongea kisha akakata simu. Nishika simu nikampigia dada yangu ambaye mara nyingi tunasaidiana kwa ushauri. Wewe mwalimu wako ana mahusiano, ana ndoa? Hajaolewa. Akili za kuambiwa changanya na zako. Naibu mwanamke kuvunja ndoa yake kisa tu mwanamke wa nje. Usishindane na mwanaume. Kama hajawahi kukutamkia neno ondoka kwangu, basi vumilia, usije kuondoka. Huyo mwanaume anajali kuhusu wewe. Dada alinishauri kisha akakata simu. Sikutaka kukubali kabisa, nikampigia mama yangu. Mama akaniambia, kama ningekuwa na akili kama zako basi ningeondoka nyumbani. Baba yenu ndoa yetu ilikuwa na wiki. Manake hata nyie msingezaliwa na mimi huenda nisingekuwa kwenye ulimwengu huu kabisa. Endelea kuvumilia. Wanaume wote wana matendo magumu sana. Huyu baba yenu alikuwa kiboko, yani kadri siku zilivyozidi kwenda alibadilika. Kitu kingine, unataka dunia nzima izungumze kuwa mkufunzi wa chuo kikuu cha biashara kavunja ndoa kwa mikono yake kwenye huu ulimwengu.
Unataka niweke wapi sura yangu? Hii aibu sitoweza kabisa kuivumilia. Ni heri kabisa usingezaliwa kwenye tumbo langu. Endelea kuvumilia, mama aliongea kisha akakata simu. Nilifikiria mara mbili mbili, mume wangu mimi alikuwa hivi hivi toka namfahamu. Kama niliweza kuvumilia huko tulikotoka kwenye mahusiano yetu, basi acha niendelee basi kuvumilia. Niliingia bafuni nikaoga, maumivu ya mkanda nilikuwa nayasikia kwa kweli. Baada ya kumaliza kila kitu, nilishika simu nikampigia. Alinielekeza sehemu alipo. Niliingia kwenye gari kisha nikaanza safari ya kumfuata. Bahati mbaya gari yangu ilipata pancha njiani. Sikuwa rahisi kuendelea na safari. Pole sana, sauti ya mwanamke ilisikika. Niligeuka nyuma nijue ni mtu gani ananipa pole. Sikuwa namfahamu hata. Alionekana kunijali na kuhitaji kunisaidia. Sikutaka kumfanyia roho mbaya. Nilisogea pembeni, akaanza kukagua gari yangu. Ukiona hivi ujue sehemu unaoenda kuna balaa au kuna neema. Alianza kuongea. Vipi kuhusu gari yangu, itapona au ndo imekula kwangu? Hii mbona ishapona? Wacha niwapigie simu vijana wangu wa kazi waje kukusaidia, aliongea. Nilijikuta nikifurahi kwa namna alivyokuwa ananijali. Dakika 10 hazikupita, walikuja vijana wawili waliovalia mavazi ya gereji. Jamani, hamlali? Niliwatania. Tukilala sisa tutakula wapi? Mmoja wao alijibu. Tulianza kupiga stori za hapa na pale huku kazi ikiendelea. Baada ya dakika kadhaa kila kitu kilikamilika, wakaondoka. Asante sana, sijui hata ni kitu gani napaswa kuwalipa. Hakika mmenisaidia sana. Sio kila msaada ni lazima urudishe shukrani. Nafurahi kuwa sehemu ya msaada wako. Jina langu naitwa Jovin. Jovin aliongea. Ingia kwenye gari langu nikupe lifti. Hapana, asante. Natarajia tutaonana kwa wakati mwingine, Jovin aliongea kisha akaondoka. Niliingia kwenye gari langu kisha nikaelekea sehemu ambayo nimeelekezwa na mume wangu. Nipo VIP room, njoo, mume wangu aliongea. VIP room ni nyingi, nilitaka kumuuliza ni room namba ngapi, lakini nahofia kumkasirisha. Si mtu wa kupenda maswali mengi. Nauliza chumba alichopo Abduli, sio wa kampuni kubwa mafuta ya kupikia. Ni kipi? Nilimuuliza mhudumu nilikutana naye. Sio wa kampuni ya mafuta ya kupikia, ni nani yako? Mume wangu. Mume wako? Mbona maswali mengi? Nionyeshe chumba alichopo bila kujali yupo na nani. Nilijitia ugumu. Sawa, binti huyu alinionyesha njia. Nilifuata kwa nyuma huku mapigo ya moyo wangu yalikuwa yanadunda kupita kiasi. Kwa ufupi nilivurugika, hata sielewi chanzo nini. Ni hapa, unaweza kugonga, aliniambia kisha akaondoka. Niligonga mlango kama mara mbili. Kisha nikatulia. Mlango ulifunguliwa, nikakutana na mwanamke mrembo. Dadake Abduli aliniita. Na shida na kaka yangu, naomba uniitie, niliongea huku moyo wangu ukivunjika vunjika. Nimuite nini jamani, fanya mpango uingie tu. Basi niliingia nikamkuta Abduli yupo busy na simu yake. Kuna nini? Abduli aliniuliza huku akinikazia macho. Nilitaka kujua tu kuwa uko salama basi. Nimefurahi kuona uko salama, niliongea huku nikijizuia kudondosha machozi. Niko poa, usiwe na hofu kuhusu mimi. Nikirudi tutazungumza tulipoishia. Alikomea hapo Abduli. Sikuwa na cha kujibu zaidi ya kutega mgongo wangu kutaka kuondoka. Jema, njoo, aliniita. Basi nilisogea karibu. Alinipa ishara nisogeze sikio na mimi nilifanya hivyo. Naomba ubadilike, naomba uniache kunifuatilia. Ukiendelea hivi utanifanya niwe mzinzi wa kudumu. Mimi sio mlevi, hivyo ukinivuruga hasira zangu zote zinaisha kwa wanawake. Nikirudi naomba uniambie tunabomoa ndoa yetu au tunaendelea kuijenga. Unaweza kuondoka, Abdul aliongea kwa sauti ya chini. Sikuwa na namna, niliondoka huku moyo wangu ukiwa unauma. Ulikuwa unauma kabisa. Kilichoniuma zaidi ni kumuona yupo na mwanamke mwingine, hata kuonyesha Sikujali kuhusu moyo wangu. Niliendesha gari kwa hasira. Sikuzingatia kanuni za barabarani. Niliendesha gari kwa hasira. Nilistukia tu nafunga breki baada ya kugundua kuwa nimegonga mtu.